Hallelujah. Praise God. Praise God, church. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? How many of us are blessed? If you're blessed, raise up your hand. Yes, keep that hand there. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I humble before you this afternoon, this morning, Lord. I thank you, Jehovah, Lord, for enabling me to be used as a vessel, everlasting Redeemer, Lord, to minister your word, King of Glory. I pray, Jehovah, Lord, that your people's minds are going to be alert. I pray that, mighty Father, their hearts and their souls are going to be receptive, and that, Jehovah, Lord, from this word they will never be the same. I pray that, King of Glory, you may take away the issues of life that might distract them from your presence, and that, Lord, you may fill them with your Holy Spirit, that they shall get out of this place more blessed than they were when they came, for the glory and honor of your holy name. It's in the mighty name of Jesus Christ that I do pray, believing. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuhudia wema wa Bwana, si ndio? Tunashuhudia baraka za Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, I am very humble to be here to minister to you today. I am very humble to Reverend Paul and Pastor Lumati and the entire leadership fraternity and to all of you kwa kunipatia nafasi hii kunena nanyi. Si eti niko bora, lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Are we ready to hear from the Lord? Okay, let us be alert. Kwa wageni wa leo, majina yangu ni Salome Whitkas. Nimeokoka na mpenda Bwana na nimebarikiwa na familia. Nina wasichana wawili na mvulana mmoja na mume mmoja wa jinsia ya kiume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, and we are preparing to hear from the Lord, and we are going to adhere to what God is going to tell us today. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wetu wa leo nimeupa kichwa Worldliness, na nikazidi kufafanua kwa chasing the wind. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Yes, chasing the wind. Wangapi wanajua upepo? How many of us know the wind? Nani amewahi kimbiza upepo? Sandra, ulikimbiza upepo mkienda wapi? Ha? Nani anaweza kukimbiza upepo na aushike na uweke mahali? Uweke upepo kwa chupa ama ufungie kwa room moja useme upepo wangu nimeuweka hapa. Who can do that? No one can do that. Praise God. Yeah, so our theme today is chasing the wind. Now, please project the introductory part. Thank you. Kwa hivyo nilidescribe the wind as moving air, na chasing the wind, going after something that cannot be grasped. Bwana asifiwe. Kukimbiza kitu ambacho hatuwezi kukishika. Bwana asifiwe. Some of us are chasing the wind, si ndio? Nani amewahi kukimbiza upepo? Sandra peke yake ndo nimeona amewahi kimbiza upepo. Kwa hivyo when we define what chasing the wind is, rudi nyuma kidogo. Naomba media muende na mimi tafadhali. Yeah, chasing the wind symbolizes efforts that appear promising but ultimately prove elusive and unsatisfying when detached from God's purposes. Chasing the wind inamaanisha yale mambo ambayo tunakimbiza katika hali zetu za maisha kila siku. Bwana asifiwe. Lakini bila ya kumweka Mwenyezi Mungu katikati ya hayo mambo, yanakuwa nini?
Unsatisfying. Bwana asifiwe. Yanakuwa tu mambo ambayo yanakuwa katika akili yetu lakini hayaji kutimilika. Praise God. We are chasing the wind every day when we do not put God at the center of whatever we do. Praise Jesus. The Bible tells us clearly ya kwamba we commit our thoughts to the Lord. Bwana asifiwe. And our plans are going to be established. Si ndio? We commit our thoughts to the Lord and our plans are going to be established. But iwapo tutakuwa tunakimbiza mambo ambayo hayana uungu katikati, then tutakuwa kama wale ambao tunakimbiza upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Samueli mlango wa 8 mstari wa 5 hadi 20. 1 Samuel chapter 8 from verse 5 to 10. And the Bible says, they said to him, you are old, and your sons do not follow your ways. Now appoint a king to lead us, such as all the other nations have. Praise God. Appoint a king to lead us, such as all the other nations have. I want you to underline here. Bwana asifiwe. Appoint a king to lead us kama yale mataifa mengine. They said to him. But when they said, give us a king to lead us, this displeased Samuel. So he prayed to the Lord. And the Lord told him, listen to all that the people are saying to you. It is not you that they have rejected, but they have rejected me as their king, as they have done from the day I brought them up out of Egypt until this day, forsaking me and serving other gods. So they are doing to you. Now listen to them, but warn them solemnly, and let them know what the king who will reign over them will claim as his rights. Samuel told all the words of the Lord to the people who were asking him for a king. He said, this is what the king who will reign over you will claim as his rights. He will take your sons and make them serve with his chariots and horses, and they will ruin in front of his chariots. And they will run, in front of his chariots. Some he will assign to be commanders of thousands and commanders of fifties, and others to plow his ground and reap his harvest, and still others to make weapons of war and equipment of his chariots. He will take your daughters to be perfumers and cooks and bakers. He will take the best of your fields and vineyards and olive groves and give them to his attendants. He will take a tenth of your grain and of your vintage and give it to his officials and attendants. Your male and female servants and the best of your cattle and donkeys he will take for his own use. He will take a tenth of your flocks, and you yourselves will become his slaves. When that day comes, you will cry out for relief from the king you have chosen, but the Lord will not answer you in that day. But the people refused to listen to Samuel. No, they said, we want a king over us. Then we will be like other nations, with a king to lead us and to go out before us and fight our battles. Praise God. Praise Jesus. These are the children of Israel. Hallelujah. These are the children of Israel who were a chosen nation. Si ndio? Hili ni taifa ambalo Mungu alikuwa ameliteua na akaliambia ya kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu. Right? And you are going to be my children. I am going to be your king. You are going to pray unto me. You are going to seek me. And I am going to do what? To answer you. I am going to fight all your battles. Hallelujah. But then, wanafika mahali na wanaona ya kwamba wanataka kuwa kama yale mataifa mengine. Bwana asifiwe. Ya kwamba wanataka pia kuwa na mfalme ambaye ni binadamu, mfalme ambaye wanaweza kumuona, mfalme ambaye atawapeleka vitani na awafanye nini? Awapiganie. Bwana asifiwe. But the line there is like other nations. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lile ambalo lilikuwa linawasumbua ni kwamba walikuwa wanataka tu kuwa kama Mataifa mengine. Bwana asifiwe. Wamesahau ya kwamba huyu Mungu amekuwa mfalme wao, japo hawamuoni kwa macho yao ya kibinadamu, lakini wanashuhudia wema wake, wanashuhudia ukuu wake, si ndio? When God split the Red Sea and they passed, wasn't that a miracle? Si hilo ni jambo ambalo wangeweza kutumainia ya kwamba sisi tuna mfalme ambaye anashinda wafalme wote wa dunia? All the miracles that God did before they left Egypt, wasn't that enough? That was enough. Praise God. But they are just human beings, right? And they want to be like others. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia kama binadamu tuna ile advantage ambayo tumepewa kuwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ya kwamba we have the advantage, we have the privilege of being called Christian. Hallelujah. We are privileged to be called God's children, Christians, right? But at some point inafika unataka kuishi kama watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. You are in Christ, you are serving God, but when nobody is looking, you want to live like the people of the world. Praise Jesus. Like the children of Israel. Walikuwa hawakusema hatutaki kuwa Waisraeli, si ndio? Did they say that? They wanted to be Israelites, right? And they wanted to be still get the favors from God, right? Lakini walitaka bado kufanya nini? Kutest what is happening in the world. Praise God. Are we not doing the same? Are we not doing the same? We are living in Christ. We are being called the body of Christ. We are coming to church every Sunday. Bwana asifiwe. Lakini between Monday and Saturday, what are you doing at your place of work? Does it symbolize the body of Christ? Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unafanya kule nje yanaonyesha ya kwamba you are a chosen generation. Yana reflect ya kwamba unamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Leave alone nguo ambazo mnavaa mkikuja kanisani. Nguo ambazo mnavaa mkienda job zina reflect zile nguo ambazo mnavaa mkikuja kanisani. Eh? Hallelujah. The way you are walking out there, you are talking, does it reflect walking in the body of Christ? Bwana asifiwe. Ukiwa na wenzako pale kazini, wakitoka kazini wakienda mkahawani, unachangamkia vitu ambavyo vina kudefile as a child of Christ, sababu hakuna mtu anakuona pale, ama you still maintain your integrity in Christ? Bwana asifiwe. We are not maintaining the integrity of Christ, right? The things that tunafanya kama hakuna mtu anatuangalia havionyeshi ya kwamba we are the body of Christ. Bwana asifiwe. We are living Christ here in church, and when we are stepping out of the church, we are living like the people of the world. Tuko katika Kristo, lakini tunatamani kuishi kama watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Tunajaribu kwa kila hali na mali kuishi kama watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. And light and darkness can never be in the same place. Praise God. You cannot say you are hot and you are cold. You can never be lukewarm when it comes to serving the Lord. Praise Jesus. So make sure that matendo yako, whatever you are doing in the absence of anybody watching, reflects ministry, reflects Christ. Praise God. Fearing God and living in awe of Him infuses every endeavor with meaning. Bwana Yesu asifiwe. Kumwogopa Mungu, kumcha Mungu katika matendo yetu, katika maisha yetu binafsi, pale ambapo hakuna mtu anakuangalia, hapo ndipo baraka zinapotoka. Bwana asifiwe. Yale matendo mazuri ambayo unafanya bila mtu yeyote kukuangalia, baraka zinatoka pale. Bwana asifiwe. When you pass somewhere and you see someone who is needy, nobody is there watching over you, right? Nobody knows you, and you give to that person. That is where you get blessings. Praise God. When you are living a life that is in accordance to God's will, hapo ndipo baraka za Mungu zinapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. We are living in Christ, we are in church, we are serving God, but we want to sin because others are sinning.
We do not want to be different. Unapofanya kitu, I think most of us hapa ni wazazi, si ndio? Saa zingine mtoto anafanya makosa nyumbani na ukijaribu kumkemea anakuambia si hata mam, si hata fulani pia amefanya, ama kwangu pekee ndio kuna kuanga hivyo. Mtoto mmoja akifanya makosa na unamkemea, anakuambia pia mwenzake amefanya. So iwapo mwenzako amefanya, does it make you now right? Inakufanya wewe unakuwa sasa mtakatifu sababu mko wengi ambao mnafanya makosa same? Does it make you righteous that you are sinning, or are we sinning so because the grace of the Lord is sufficient? The Bible tells us that the grace of God is sufficient, si ndio? Neema ya Bwana itoshe. Sio ni phrase ambayo tunaisikia kila siku. Lakini are we going to continue in sin because the grace of God is going to be sufficient? Or are we going to continue sinning because we want the grace of God to continue overflowing? Bwana asifiwe. Let us learn to be people of integrity. Praise God. Let us behave like Christians. Let us carry out ourselves like people who are serving God and people who know what they are doing. The Bible tells us, whatever you do shall be accounted for, right? Chochote ambacho unafanya, utakuja kufanya nini? Accounting inaitwaje kwa Kiswahili? Ha? Kuhesabiwa, kuwajibikia, right? Yes. In the last day you are going to be answerable. Matendo mengine ambayo tunafanya katika hii dunia hayangoji last day. Praise God. Kuna mambo ambayo tunafanya ambayo hayangoji siku ya mwisho. Unaanikwa tu in the limelight. Wakati unaanikwa, ina happen ya kwamba hauna excuse yoyote, huwezi hata jitetea. Kitu imewahi mpaka unashindwa vile utajitetea. Yes. You are not supposed to do things that are contrary to your belief and your faith just because nobody is watching. Bwana Yesu asifiwe. The way you behave out there, let it reflect the body of Christ. Bwana asifiwe. Some of us are very unforgiving. Mtu anakukosea na unasema huyu sitamsamehea mpaka siku ya mwisho. Mimi I have heard someone saying, acha tu story ya huyo, acha tukutane mbinguni. Do you think mbinguni mtaenda kufanya kesi na mtu? Have we ever been told kwa Biblia mahali popote ya kwamba utakuwa unaitwa wewe na mtu alikukosea, alafu mnaulizwa kulienda aje, alafu mnaanza kuexplain, God, unajua huyu alicross path yangu vibaya sana, so I had to deal na yeye. Is there such a thing in the Bible? There is no such a thing. Praise God. Forgiveness is key. We can only be forgiven when we forgive others. Praise God. Forgiveness is free. Forgiveness is a command from God. Forgiveness is a condition for your prayers to be answered. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba forgive us as we forgive other people. You are there asking God for forgiveness, but hausamehei watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unakosewa na unabeba watu kwa moyo. Unabeba mtu kwa moyo to an extent that you become sick. Kuna magonjwa ambayo yanaletwa na stress. Bwana asifiwe. Stress ni nini? Msongo wa mawazo. Bwana asifiwe. Mawazo yanakusonga nini? Mawazo yanakusonga sababu ya grudge. Bwana asifiwe. Grudge inatokana na mtu amekukosea and then you're saying, I will not forgive this person. Kitu alinifanyia siwezi mwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ule mtu ambaye we unabeba anapika nyama bila supu, anaikula hivyo dry, maisha yake inaendelea poa. Bwana asifiwe. Ama mumeona mtu akitembea na stress juu hajasamehewa? In most cases watu ambao wanakoseana hawatembeangi na hiyo guilt. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hausamehei ndio unatembea na ule uchungu. Wewe ndio unabeba yale mawazo. Wewe ndio unasongwa. Wewe ndio, you cannot even eat well when you're stressed. You cannot eat well when there is something in your heart. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So if you do not forgive, You are not going to be forgiven. Bwana asifiwe. You cannot be a Christian who doesn't let go. Whatever it is that has happened to you, you have to let go. Bwana asifiwe. Na tunaachilia because of our own good. Bwana Yesu asifiwe. Because we want peace. We want God to forgive us because we are sinning every day. Through our thoughts, through maneno yetu, through matendo yetu, njia tunazotembea, tunatenda dhambi sababu sisi ni binadamu, si ndio? Lakini tusiposameheana, pia nasi huo msamaha hatutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Na usiposameheana, other than kuwa biblical, naturally pia unapobeba machungu unapata magonjwa. Unapopata magonjwa, kuna magonjwa ambayo yakikuja kwa mwili wako yanakuwa lifetime. Utaishi tu kwa madawa. Bwana asifiwe. Utaishi kumeza madawa sababu ya stress. You are going into depression. Unaanza kumeza madawa ya antidepressants. How many of us have ever taken drug at inaitwa antidepressant? Bwana asifiwe. Hayo madawa si mazuri. Frank anaweza tuambia. Hayo madawa yanakuanga na kawazimu kidogo ndani, si ndio? Si ndio daktari? Yeah, they are not good drugs. They are drugs that are meant for your mental health. Bwana asifiwe. And your mental health is something that you should strive to keep in check. Kwa hivyo tuwe watu ambao wanasameheana. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao we do not have pride. Why? Why should we have pride? Why shouldn't we have pride? Sababu pride goes before a fall, si ndio? Si ndio? Yeah, the Lord does not like people who are proud. Anytime Mungu anakupatia uwezo wa kufanya kitu, sifa zinafaa zimrudie yeye, si ndio? Some of us tunajilimbikizia zile sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mimi, huyu mtu hangekuwa mahali alipo leo. You help someone and you live testifying how good you are to that person, forgetting that it is the Lord who put you in that position, forgetting that it is the Lord who gave you capacity ya kusaidia huyo mtu. Bwana asifiwe. Nani hajasaidiwa kwa maisha? Nani alitoka tu chini na akagrow peke yake bila kusaidiwa? Kuna mtu ambaye amekusaidia, si ndio? Lakini iwapo unaenda kusaidia mtu na ujilimbikizie zile sifa, you are doing something that is ungodly. Praise God. You are taking God's position. You are taking God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Now back to chasing the wind. Chasing the wind, tumesema ni kukimbiza kitu ambacho hauwezi shika na hauwezi kiweka mahali, utarudi baadaye kukihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametupatia maishani. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametupatia maishani. Kuna hiyo ndoa ambayo Mungu amekupea. Kuna hao watoto ambao Bwana Mungu amekupatia. Kuna hiyo kazi ambayo uliomba sana ukifunga na Mungu akakupa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara ambayo uliomba na Bwana Mungu akakupa, si ndio? Sababu yeye ni Mungu aliye mwaminifu. But if that is going to be a hindrance for you serving the Lord, then it is not a good thing. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If your children, if utaomba Mungu akupatie mtoto, alafu uanze kukosa mikutano ya wadada, ukiulizwa, "Sister, what happened?" Unasema, "Mtoto wangu ni mdogo, bado sijaanza kumtoa nje." When you are praying, were you praying from your house? You are fellowshipping with others. Bwana asifiwe. Kazi ambayo umeomba Mungu na akakupa, hakikisha kuwa hiyo kazi haikunyimi fellowship na Bwana Mungu. Bwana asifiwe. We have services from Monday to Monday hapa kanisani. Praise God. Wewe si lazima uko na siku moja ya off? Ama kuna mtu hana off? If you don't have an off day, raise up your hand because we need to pray for your boss. Just raise up your hand faithfully. Tunafaa kuombea huyo boss wako akuwe na ubinadamu. Haizi kosa kukupea siku hata moja. Kwa hivyo sisi wote tuko na off, si ndio?
But ile kazi ambayo tumeomba Mungu akatupatia, tunaenda kila siku asubuhi, kunyeshe kusinyeshe. We go to work, right? Some of us tunafika kazi, you are drenched, umenyeshewa lakini ilibidi uende, si ndio? You cannot imagine losing your job. Kuna wale hata tunakaa kwa pikipiki unapigwa na upepo plus mvua. Bwana asifiwe. Because you are going to work. Praise God. The job that you prayed for from God. Bwana asifiwe. And the God granted it to you. Si ndio? Hiyo huwezi kosa. Lakini when it comes to serving God, unaweza kosa. Unaweza baki ukifua. Si ndio? Like ukiweka hapa nguo zako na uweke hapa God, nguo ni mzito kuliko God. Bwana asifiwe. Praise God. Yeah, let us just tell each other the truth. Right? Let us tell each other the truth. I hope hakuna mtu anakuazika. Bwana asifiwe. Tunafunzana sababu haya ni mambo ambayo hata mimi mwenyewe sisemi mimi ni mtakatifu, pia mimi nakosea, si ndio? Pia mimi naomba msamaha kila siku. Praise Jesus. Yeah, I am good at asking for forgiveness. I am good at asking for forgiveness. Why? Because I know I need people and I need God and I need to be forgiven. Si ndio? Kwa hivyo tunaweza kumbuka pale ambapo tumetoka na Mungu. Na tusiwe watu ambao tuta create vikwazo. Luke chapter 14 verse 15 to 24 inaongelea about putting earthly concerns over spiritual concerns, which is chasing the wind. Bwana asifiwe. Kuweka mambo ya dunia mbele ya mambo ya Mungu ambayo pia ni chasing the wind. Vitu ambavyo ni vya kidunia hauhusishi Mungu ndani. Unaamka tu asubuhi, alarm ikikuamsha. How many of us pray in the morning? Wakristo, Christians, a chosen generation, God's people. How many of us are praying in the morning before we leave our houses? Naweza hesabu. Mara ya kwanza hamkuinua. So just be true, be frank. Kama huwa unasahau kuomba, inua mkono. How many of us only pray for food? Oh Lord, bless this food before we take it. In Jesus' name I pray. Amen. How many of us pray for food? How many of us pray for our children? Hello? Nani anaombea watoto wenu? Akina mama, tuache wazee kwanza. Akina mama. Akina mama hoye. Leo ni siku ya kina mama, si ndio? Nani wanaombea watoto wenu? Akina mama, si ndio? Hilo ni jukumu ambalo Mungu amekupatia kama mama. Ukipata mzee amekumbuka kuombea mtoto, hey, thank God. It is very rare unless huyu ni Mkristo ambaye amesimama vizuri sana. Lakini hata ule mama ambaye bado hajaingia katika neno la Mungu sana, hajaingia kanisani, yeye hukumbuka kuambia Mungu, haki Mungu saidia tu huyu mtoto wangu, si ndio? Si ndio? Yes. So as mothers, we take that shoe and we pray for our children. So we are going to read the parable. Rudi nyuma kidogo. I just want the parable from Luke. When one of those at the table heard him, he said, Jesus, blessed is the one who will eat at the feast of the kingdom of God. Oh, so Jesus replied, a certain man was preparing a great banquet and invited many guests. At the time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited, come, for everything is now ready. But they all alike began to make excuses. The first said, I have just bought a field and I must go and see it. Please excuse me. Another said, I have just bought 5 yoke of oxen and I'm on my way to try them out. Please excuse me.
Still another said, I just got married, so I can't come. The servant came back and reported this to his master. Then the owner of the house became angry and ordered his servant to go out quickly into the streets and alleys of the town and bring in the poor, the crippled, the blind, and the lame. Sir, the servant said, what you ordered has been done, but there's still room. Then the master told his servant, go out to the roads and country lanes and compel them to come in, so that my house will be full. I tell you, not one of those who are invited will get a taste of my banquet. Large crowds, okay, thank you. The parable has ended there. Bwana asifiwe. Hiyo parable inatuambia ya kwamba there was a master ambaye aliprepare sherehe kubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaita watu ambao aliona ya kwamba hawa watu wanastahili kuja katika hii sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja ilipofika siku ambayo ameandaa sherehe kabisa na amesema hapa kuna mlo, hapa kuna vinywaji, kuna party, si ndio? Kuna bash. Bwana asifiwe. How many of us wanapenda bash? Vijana, hampendi bash? Sisemi worldly bash. Kuna bash zenye mnakutana mna fellowship, si ndio? Ama nyinyi mnaendanga bash gani zenye hamuinui mkono? But anyway, this master had prepared a party. Let's call it a party, si ndio? Na akaita watu ambao walitarajia ya kwamba ni watu ambao watakuja, watu wa kutajika. Bwana Yesu asifiwe. If you read the Bible very well, hawa watu they were blessed. Hizo ambazo tumetaja pale si ni baraka? Si ni baraka ambazo Mungu ametupea? Mmoja akasema nimefanya nini? Nimeoa. Kwa hivyo I need time with the love of my life, right? Hello? Nahitaji muda na mtu wangu. Bwana asifiwe. Nahitaji time na babe. Praise God. Another one akasema, I have just bought 5 oxen. I'm going to try them. Praise God. Mwingine akasema, nimenunua shamba, naenda kuona hilo shamba. Hizi si baraka? Hizi si baraka? Nani anagundua ya kwamba hivi vitu vilikuwa vyao? Oxen zilikuwa za mwenye oxen, si ndio? Hello? Oxen zilikuwa za mwenye oxen. Mke alikuwa ameshaolewa, kwa hivyo ni wife, right? Si girlfriend, si fiance, ni wife. Bwana asifiwe. Shamba lilikuwa limeshanunuliwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatoroka. Kuna kitu ilikuwa inatoroka hapo? Hapana. But they cancelled going to that celebration because they were attending to their own things. Bwana asifiwe. When you are putting things that concern you before things that concern God, this parable is just teaching us that kuna baraka ambazo Mungu ametupea maishani mwetu. Na muda kwa muda tunatoa hizi baraka kama excuse ya kutopatikana uweponi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu ya kwamba hawa ng'ombe wangu nikienda church, hii ina happen huko ushago. Ati leo sitaenda church sababu hakuna mtu wa kuangalia ng'ombe. Ama mjaisikia hii? Ati leo nitabaki juu ng'ombe hazina mtu wa kuzichunga. Bwana asifiwe. Hizo ng'ombe zimetoka kwa God. Praise God. You are married and your partner is the reason why you cannot come to serve God. Your partner is the reason why you cannot fellowship. Mbinguni hakuna mke na mme. There is no partnerships in heaven. Praise God. Everybody will appear individually. Hakuna mahali utatoa excuse kama mtu wangu. Hallelujah. So let the things that God has placed in our life not hinder us from true servanthood. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa hali zetu. Tumtumikie Mungu kwa mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kutoa reasons why we cannot be found in service. Iwapo hautapatikana Jumamosi kwa Home Cell Fellowship, hautapatikana Jumapili Normal service. Alafu Jumatatu ndio unapewa off na boss wako. Alafu hiyo Jumatatu unasema nafua nguo. Are you really serving the Lord? Are you really serving the Lord? You have to create time for your God. Bwana asifiwe. Tukisema ukweli, wengine wetu hata ukuwe unafanya kazi from Sunday to Sunday, of which tumesema hakuna mtu kama huyo. Tumepata ya kwamba kwa hii population hakuna mtu anataka tuombee boss wake, si ndio? Nyi wote mko poa na boss wenu, right? Nyi wote mko poa na bosses wenu. Thank you. Kwa hivyo bosses wenu si reason yenye am serve God faithfully, si ndio? Monday to Monday, make sure that at least you are putting God first. Because the Bible tells us that commit your ways, commit your thoughts, commit your thoughts to God and your plans will be established. Tunapanga mipango kama binadamu. Katika mawazo yetu kuna vitu ambavyo tunataka tufanye. Haleluya. Unataka Sister Faith amesema amekuwa akiomba ajenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa akicommit to the Lord, right? Si plan yake inakuwa established. She has just testified it. Praise God. If you're not going to commit your things to the Lord, wewe unajua mimi nafanya kazi na earn 50 Gs. Hii 50 Gs for example, nikishaipata nitafanya nini? Nitanunua kitu fulani. Bwana asifiwe. There is nowhere that you say, so help me God. Do you remember to say that? Wamama mkicheza chama, unachezanga chama na plan, si ndio? Wamama ni watu werevu sana. Hizi chama tunacheza ni zetu. Bwana asifiwe. Chama zetu si za familia ama zinakuanga za familia? Ni za familia. Zinakuwa hapo ndio, hiyo ndio place yenye mzee akijaribu kuingilia unasikianga ni kama mnagwaruzana, si ndio? Si ndio? Wamama nadanganya? Am I lying? I am not lying. Si ndio? Mimi sijasema tarehe unapata chama, so itika tu na mimi. Mzee wako hatajua. Bwana asifiwe. Just say yes. Your husband is not going, hata kama atajua uko chama, hatajua date yenye unapata. Bwana asifiwe. So relax and just flow with me. Ukicheza chama umepanga siku ambayo utapata pesa, si ndio? Kuna jambo ambalo umepanga utalifanya, si ndio? Hilo jambo ambalo umepanga utalifanya. Have you committed it to the Lord? Have you? Umelipeana kwa Mwenyezi Mungu? Umesema ya kwamba nitakapopata hizi pesa, Bwana Mungu, ninaomba unisaidie nifanye kitu fulani na fulani. Si kila mara lazima you make a vow, because a vow is expensive. One thing that I know is a vow is expensive. Bwana asifiwe. And the Bible tells us that our God is the owner of silver and gold, right? There is nothing that you are giving to God yenye ni surprise. To surprise God, we thank God for what he has done, right? Right? Yes, because we are only giving back to him a share of what he has given unto us. So, whatever it is that you do, kama ni chama unacheza, commit it to the Lord. Bwana asifiwe. Or else you will be chasing the wind. Our message today is chasing the wind. Anything that you do and you do not put God at the center, you are chasing the wind. Na ndio maana unapata ya kwamba pesa zinapoingia, unapopata breakthrough fulani ya pesa, unapata tena kuna jambo tu la upumbavu linafanyika na hizo pesa inabidi zitumike. Bwana Yesu asifiwe. Something comes up that is very urgent, something that cannot be ignored. Why? Because your plans were yours. You did not commit them to God, right? Bwana asifiwe. Tujifunze kucommit our plans to God so that we do not end up chasing the wind. The Bible tells us in the book of Ecclesiastes, those who have read Ecclesiastes, it talks about everything being vanity. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba kila kitu ni vanity. Hakuna kitu ambacho kina hold. There is nothing that is everlasting, but only one thing, that is the word of God. Praise God. Kila kitu kitapita. Everything will pass, but the word of God will remain. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo parable ambayo tumesoma ambayo imetuambia about people who are given the privilege of appearing at the party na wakai turn down. They did not appear at the party. Imetuambia ya kwamba kulikosekana watu wa kukula hiyo chakula. Kulikuwa na watu, si ndio? Kuna watu walitafutwa na wakararua hiyo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you that if you do not chase your blessings, your blessings will go to someone else. Praise Jesus. Baraka zako zipo. Baraka zako zipo. Lakini kama hauta claim baraka zako, zitachukuliwa na mwingine. Because whatever the Lord has released from heaven to come into your life, if you reject it, it will land somewhere else. Praise God. Blessings do not go back to heaven. Ni sifa zinaenda juu. Bwana asifiwe. Baraka zinakuja chini. Kuna mahali tumeambiwa baraka zikitufikia zibounce zinarudi mbinguni. Baraka hazirudi mbinguni, si ndio? Zikibounce zina bounce zinaenda next. Kama tennis. Si wote tunajua tennis? Ya tennis ikigonga hapa irudi juu inagonga place ingine. Praise God. That is what happens with our blessings. The moment you miss your blessings, your blessings will go to someone else. Just like wale ambao walikuwa wamealikwa na wakafanya nini? Na wakatoa excuses. Isaiah chapter 40 verse 6 to 8 inatuambia ya kwamba we are like grass and all beauty like flowers in the field. Grass dries up and flowers wither, but God's word will last forever. Bwana asifiwe. Ya kwamba sisi ni kama nyasi, sisi ni kama maua, si ndio? Nyasi hukauka na maua hunyauka, si ndio? Lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Bwana asifiwe. If you say today you are not coming to minister sababu umejam, a minister will be found. Bwana Yesu asifiwe. If you say today you have been assigned kuimba hapa, na sababu ulikosewa na ukasikia ya kwamba leo nataka wanifeel, I will not sing. This place will get someone to sing. Bwana asifiwe. The Holy Spirit will come down and the Holy Spirit will land on someone and that person will sing. Praise God. If God has given you an assignment and you are busy chasing the wind, that assignment will go to someone else and that person atapokea baraka ambazo zilikuwa zako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. But we are just vanity. We are passing. We are not permanent. Praise God. Lakini tena Biblia inatuambia ya kwamba kila mtu aliumbwa na sababu. Kuna sababu ambayo uliumbwa. There is a purpose for which you are created. Haukuumbwa tu uroam around, uroam around, alafu ukufe. Bwana asifiwe. Haukuumbwa tu youth upati, upati, upati mpaka party zikuue. There is a purpose for which you are created, and it must be a godly purpose. How many of us have found their purpose in life? Ya kwamba unajua ya kwamba niliumbwa kwa sababu hii. Mungu aliniumba nifanye kitu fulani. My purpose in life is this. Nani anajua purpose yake in life? Wadau. Why were we created? All of us. Why were we created? Okay, all of us. Why were we created? We were created to fellowship. Praise God. We were created to fellowship with God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
How many of us are fellowshipping? We are not praying in the morning when we wake up. We are not praying in the day when we walk. Mungu anatutenga na maovu without us praying. Kuna wale tunategemea tu maombi ya bishop because unajua bishop akiomba lazima atutaje mahali, si ndio? Sio ni fact? Si ni fact? Yes, tunajuanga, unaona tu mzazi, unajua hata kama sitakuwa kwa nyumba lunchtime kuna kakitu ataniekea, si ndio? Yes, that is how we are carrying servants of God. Like we are living careless lives. We are waking up not thanking God for the night, assuming it is normal to wake up, and yet tunasikia kuna watu ambao hawakuamka. We wake up very early and we start chasing, chasing, chasing. Yes, you are going to your work. Hiyo siku unakimbia mapema kabisa, unaenda kazini, haujaomba Mungu kamwambia nitangulie, haujaomba neema ya Mungu, but vitu zina flow to job, si ndio? Kila kitu inakuwa sawa. Mpaka time yenye utapanda gari alafu uone dereva anaendesha ni kama ako na stress. Ndio unaanza, oh God please. Unaanza, God ukinitoa tu hapa nikiwa hai, I promise to serve you. Praise Jesus. Eh? Upande gari alafu ukae hapo mbele na dereva, alafu ukiangalia dereva uone analia, anaendesha gari vibaya na analia ama anasinzia. What comes into your mind? Huh? Hapo ndio unaanza ati making your huh? You start doing what? Unatubu dhambi zako na za familia yako mzima na za kizazi chote. Bwana asifiwe. Telling God I can come to you anytime. Praise God. And asking God for forgiveness. Because unaona ni kama huyu msee anataka kututoa kafara. Eh? Si mshaipanda gari na mnasikia wasee wanasema, dere unataka kutu sacrifice. Si ndio? Why? Because they are seeing sasa hakuendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Let us know that our God is a God of all the time. And let us stop chasing the wind. Let us know that even when we are in the valley, He is still on the throne. Even when we are on the mountain, He is on the throne. When we are suffering, He is on the throne. When things are going well, the Lord is still on the throne. And everything that we are chasing in life, it is God who has given us the ability, uwezo wa kukimbiza hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo vitu tunafaa tuvikabidhi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana nafasi yake haitingiki. There is nothing that will shake the place of God. Bwana Yesu asifiwe. God is never swayed. Anabaki kuwa Mungu katika kila hali, katika kila mali. In everything that you do, commit it to the Lord and your ways will be established. But if you do not commit your ways to the Lord, if you do not put everything that you do in the hands of God before you do it, Mungu bado anaweza ruhusu ikuwe successful. Bwana asifiwe. Mungu ataruhusu ikuwe successful. Lakini you might lack the protection of God. Your success might not last. The Bible tells us that the things of God are eternal. Si ndio? Inatuambia ya kwamba baraka za Mungu ni permanent. Right? If you are praying for healing, if you're praying for healing today, can you pray that God gives you a healing that is permanent? Hallelujah. Hallelujah. If you're praying that God gives you a car, don't just chase the wind. Don't just bank money into your account because you want to buy a car. But commit it to the Lord. Tell God, this is my purpose.
This money I am saving it sababu ya hili jambo. Baba, isije kuwa nitakapofikia mahali ambapo hizo pesa zimetosha, iwe nilikuwa nikifukuza upepo. Bwana asifiwe. Tell God that, Baba, ninaweka hili jambo mikononi mwako, ninataka lije kutimia. Bwana asifiwe. Mungu asikupe gari ambalo litakuja kukuua. Praise God. When you pray for something, we said the devil cannot read minds until you speak it. Bwana asifiwe. There is power in the tongue, si ndio? Tell God what you want. But as you tell God what you want, commit it to him. That usiwe unachase upepo. Bwana asifiwe. Ya kwamba hii baraka ambayo unaomba Mungu akupe, unaipeana bado kwake. Like Sarah. When Sarah was praying to God for a son, alimwambia Mungu, nipe mtoto wa kiume. Si ndio? Nipe mtoto. Bwana asifiwe. Na huyu mtoto utakayenipa nitakupa. Bwana asifiwe. Sarah committed mtoto wake kwa Mungu. That is what we should do in our daily lives. Ya kwamba lile gari ambalo kila siku unaomba Mungu ukisema, Bwana Mungu, I want a Mazda X5 maroon in color. Pray again that the Lord will protect hilo gari lako. Bwana asifiwe. Zisiwe baraka ambazo tena zitakuangamiza. Ziwe baraka ambazo zitadumu. Liwe gari ambalo utabeba familia yako from one place to another. Liwe gari ambalo utatupea lift kabla tununue zetu. Praise God. Bwana asifiwe. Ama nani hapendi lift? Nani hapendi lift? Kama unajua mtu na ako na gari na unamuona anapita, anapita na wewe uko stage umetulia, umengoja basi ambalo litakuja limejaa na uhang kwa mlango. Alafu uone baba ya engineer na daktari Mr. Madegwa anapita. Unataka kuniambia hauta wave? Uta wave, si ndio? Yes. Why? Because you want to celebrate in that. So let us pray for blessings that will be blessings indeed. Bwana asifiwe. Tusichase to the wind. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Biblia inatuambia ya kwamba don't love the world and what it offers. Don't love the world and what it offers. Those who love the world lack the Father's love in them. Tusipende dunia na mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Not everything that the world offers, like physical gratification, greed, extravagant, and lifestyles ambazo hazimtukuzi Mungu. Hayo ni mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hatusemi ya kwamba kila kitu ambacho unapata kwa dunia hakifurahishi Mungu. But tunasema mambo ya kidunia. Bwana asifiwe. Tuna mambo ambayo tunajua ni mambo ya kidunia. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tusiyapende. Sababu nimewaambia tu mwanzoni, giza na nuru haviwezi ambatana. You cannot be party after party Monday to Friday. Ikifika Saturday unapumzika, Sunday unakuja kanisani and you are serving the Lord. You are serving the Lord faithfully. Faithfully, really. No. Tusipende mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba unapoteza ule utu wa kiungu na unajazwa na ubinadamu, ya kwamba in you are serving God, you think you are serving God, but you are reflecting the world. You think you are serving the Lord. In your mind, You feel like you're serving the Lord, but when we look at you, you are reflecting the world. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaimba, Mungu amekupea sauti ya kuimba. Ninaongelea kuimba generally. I am not targeting anybody. Sawa? Sawa sawa. Praise mnaimba vizuri. I am just talking generally. Hapa lazima nitengeneze mambo sababu hawa bado ndio watu watanipea lift. Praise God. If the Lord has given you the ability to sing, when you are singing to God, make sure that you are reflecting God. If God has given you the ability to minister, make sure that when you're ministering, you are reflecting God. Usiwe unaimba wimbo wa Mungu, lakini moves zako ni za disco. You are making someone fall into temptation. Praise God. Kuna ndugu hapa amekuja, amekaa kule nyuma, ana expect kuwa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini moves, wewe umekaa uko hapo mbele yake na zile moves una make zinaanza kumchafua mawazo. We are just humans, right? Hello? We are human beings. And if we are going to chase the wind Monday to Sunday, Monday to Saturday, and then Sunday we are in church worshiping God, it is in vain. It is vanity. Praise God. Hautasonga. You are not going to witness the blessings of the Lord. Praise God. Praise God. We are looking for God's blessings. Si ndio? Tunataka baraka za Mwenyezi Mungu. Tunataka kubarikiwa. Matendo yetu pale ambapo hakuna mtu anayetuona, wacha yawe ya kushuhudia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo unafanya usiku kwa giza, Mungu anaona. Praise Jesus. God is watching. God is seeing. God is giving you grace. But you cannot persist in sin because the grace of God is sufficient. You have to change your ways. Proverbs 14:12 inatuambia ya kwamba there is a way that appears to be right, but at the end it leads to destruction. There is a way that appears to be right, but at the end it leads to destruction. If you are a true Christian, pray that the Lord gives you a mind that can discern that this thing will lead me to destruction. Akupe uwezo wa kujua ya kwamba hili jambo litaniua. Bwana Yesu asifiwe. Akupe uwezo wa kujua ya kwamba hili jambo ninalotenda litaniangamiza. Ya kwamba hata iwapo hakuna mtu anayeniangalia, hakuna mtu anayeniona nikitenda, nitaangamia peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambayo nitaangamia, dunia itashuhudia ya kwamba nimeangamia. Praise God. Because it will be in the light. If you are doing something wrong at night, God forbid, and you meet your end hiyo usiku, hakuna vile utajibeba hiyo mwili yako upeleke mochari we mwenyewe. Si ni ukweli? Utabaki hapo hapo mahali umekufia mpaka watu wakuje washuhudie ya kwamba umekufa katika hii hali. Bwana asifiwe. Umeenda lakini you've been exposed. Praise God. Kwa hivyo whatever we do when we are not with, when nobody is watching, let it reflect God. Biblia inatuambia katika kitabu cha Proverbs, this is my final na conclude. Najua mnaangalia masaa. Proverbs chapter 16 verse 3. Ni ile tu nimekuwa nikiinsist ya kwamba you commit your works to the Lord. Bwana asifiwe. Because nobody wants to chase the wind. Nobody wants to chase the wind. But if you commit your works to the Lord, they will be established. Kila jambo ambalo unafanya, acha liwe la kumrudishia Mungu utukufu. Na unapoliweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, Litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Let us commit our works to the Lord and they will be established. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes, let us learn to be people who can do things even when nobody is watching, things that glorify God. Let our works of life represent God. Let everything that we do represent God. Bwana asifiwe. Acha uwe ya kwamba unaposimamishwa hapa, mtu anaweza sema ya kwamba huyu anatumikia Mungu bila wewe kuongea. Bwana Yesu asifiwe. At your place of work, be the person that brings peace. Usiwe mtu ambaye unakuwa mchochezi, ya kwamba ukipata kuna shida, wewe ndio sasa unaongeza kuni. And people end up fighting and you are standing aside. You are not reflecting God. Unapopata wawili wamegombana, kuwa mtu wa kuwapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata mtoto wa mwenzako hayuko sawa, msaidie. Bwana asifiwe. Praise God. Yes, because the Lord watches and blessings come from God. And the God will reward your works, works that you've done faithfully. Just commit everything that you do to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let us be upstanding. Let us stand on our feet. Unaweza tu kuwa katika namna moja ama nyingine, umekuwa ukifukuza upepo. You have chased the wind without knowing. Praise God. Yeah, you have put other things that are not things of the world before God. Praise God. You have preferred to be found at other places other than in the house of God. Praise Jesus. But then you have come to realization that hili jambo ambalo nimekuwa nikifanya halijakuwa likimfurahisha Mungu, na kwa sababu Mungu alituumba ya kwamba tukaweze kumwabudu, unaweza tuenda mbele za Bwana umwombe msamaha na ujitoe kama dhabihu iliyo hai, that your works, that your work, that everything that you're going to be doing shall represent God. Just go before the Lord and tell the Lord whatever is in your heart. You can do a self evaluation and find out where you've fallen short of the glory of God. And you can ask God for forgiveness because our God is full of mercy. The Bible tells us that our God is a God of a second chance. And it tells us that even if we walk 1,000 miles away from God, we only need to make one step back and He will be there with us. Just tell the Lord whatever is in your heart. Tell the Lord whatever you feel like you have done that is ungodly. And the Lord is going to restore you. Father, we worship you, we give you glory. We honor you, Almighty God, because of your goodness. We thank you, mighty Father, because you are abundance of love. We glorify you, mighty Father. We exalt you because you are worthy all praises, Jehovah Lord. And there is none other like you, mighty Father. Thank you, King of Glory, because of your word that has just passed, King of Glory. Thank you, Jehovah Lord, because of having to speak to us in a way, mighty Father, that we may find peace in King of Glory. I pray that, King of Glory, you may restore in us a heart that yearns to serve you. You may restore in us a heart that yearns to worship you. You may restore in us a heart that yearns to fellowship with you, King of Glory, for that is the reason for which you were created. We worship you, Lord. We adore you, King of Glory, because there is none other like you, mighty Father. Asante Baba kwa wema wako, asante kwa ukuu wako maishani mwetu Baba. Tumeenda kinyume na mapenzi yako katika mawazo yetu, katika maneno yetu, katika matendo yetu Baba. Tumeweza kutenda mambo ambayo hayakuweza kukufurahisha Mfalme. Tunaomba tu ya kwamba Baba ukaweze kutunadhifisha na kuturuhusu katika ufalme wako tena, Mfalme uishie milele. Pokea Sifa na utukufu, maana wewe ni mwema. Haufananishwi na kitu chochote, Mungu uishie milele. Haulinganishwi na jambo lolote, mfalme wa ajabu. Umetufunza ya kwamba Baba, we commit all our works unto you and our thoughts shall be established, mighty Father. We come before you this afternoon, King of Glory, praying that everlasting Redeemer, Lord, you are going to restore that which we have lost, mighty Father. That which we did not commit unto you, King of Glory, and we worked on it as humans, mighty Father. We pray for restoration, everlasting Redeemer, Lord. We commit our children into your able hands, mighty Father, that, Father, our children are going to be blessings in our lives, King of Glory. That, mighty Father, because of our jobs, King of Glory. We thank you because of the jobs that we prayed for from above, everlasting Redeemer, Lord. And indeed, King of Glory, you answered our prayers. You gave us jobs, mighty Father. We pray that, mighty Father, these jobs are not going to be hindrances for us to worship you, mighty Father. Because if we do that, King of Glory, we shall be chasing the wind. We worship you, Abba Father, because of, mighty Father, the businesses that you have given us. We pray that, everlasting Redeemer, Lord, these businesses are not going to be hindrances for us to worship you, for us to fellowship, for us to be found in your presence, King of Glory. I adore you, mighty Father. I exalt you, King of Glory, for there is none other like you, mighty Father. You are seated on the throne, mighty Father, and at your feet, King of Glory, is where we bow. For your holy word tells us, King of Glory, that a broken heart and a contrite spirit you do not despise. This afternoon, Jehovah Lord, we are just committing all our works into your able hands, because you are a God that is full of grace. We even commit, mighty Father, our families to your able hands, because Jehovah Lord, you are a God that is full of favors. Our children, we commit them unto your able hands, mighty Father, that, Father, they are going to be blessings in our lives, King of Glory. Our jobs, Jehovah Lord, we commit them into your able hands, mighty Father, that, Jehovah Lord, they are not going to hinder us from being found in your presence, King of Glory. Our businesses, mighty Father, we commit them into your able hands, Jehovah Lord. And we pray that, mighty Father, you are going to multiply. You are going to give us a double portion, mighty Father. That, Jehovah Lord, in your house there shall not lack. We exalt you, we give you glory, we honor you, mighty Father, for there is none other like you, King of Glory. Pokea tu sifa na shukrani, Mfalme, maana wewe ni mwema. Pokea sifa na shukrani, Mfalme, maana wewe ni mkuu. Haufananishwi na kitu chochote, Mungu uishie milele. Unabaki tu kuwa Mungu katika kila hali, Baba. Tunapopitia magumu, Jehova, unabaki tu kuwa Mungu. Tunapopitia mapito ya maisha, Jehova, unabaki tu kuwa Mungu. Tunapokuwa katika hali zinazotufurahisha, Jehova, unabaki tu kuwa Mungu. Hakuna linalobadilisha nafasi yako, Jehova Jireh. Acha na iwe hivyo hata na maishani mwetu, Mfalme. Acha na tukukumbuke hata pale ambapo tunapitia magumu, ya kwamba Baba unabaki tu kuwa Mungu katika maisha yetu, ya kwamba Baba unajua kila kitu na unajua mapito yetu, Mfalme, na ya kwamba Baba, kwa sababu umeyaruhusu utatupitisha, Mungu ishie milele. Because your word promises us, mighty Father, that we shall not be tempted beyond our faith. We thank you for you are a faithful God. We thank you because you are a merciful God. We thank you because you are full of grace. We thank you, Jehovah Lord, because your favor is going to be upon our heads. Thank you, Lord, for your goodness. Thank you for your mercies. It is in the mighty name of Jesus Christ that we do pray, believing. Clap for the Lord. Give a mighty clap to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mbarikiwe sana. Karibu, Pastor.